And gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Hello, welcome to the Take On Podcast, episode number 51. And today I have my
What's up?
Oh God.
What's up?
I have my fellow culprits here,
You have your
Hey, you have been called a culprit.
and They're going to introduce themselves. And we are starting from the far end. Yeah.
Oh, the far end.
Bro. Uko sawa.
Shida ni maji.
Nime notice. But ni sawa tu. Yes, my name is Emmanuel Ndeti. On social media, Emmanuel Ndeti, TikTok, Ndeti Emmanuel, IG, Ndeti Kavoi. Yeah.
Oh, and my name is Rhoda. On Instagram, Gaki_Muriithi. On TikTok, GlowGirl41.
And my wow. Guys, we are giving even handles. Okay,
Introduction.
Haukumbuki?
Victor joined Instagram.
Last time alisema hakumbuki handles zake.
Victor alijoin Instagram, by the way.
Yeah.
Okay, sir. No, but nakuanga by the way, venye niko places nyingi.
We are making progress.
So, my name is Victorn, that is Victorn, and Instagram Victorn Creations. Hizo zingine I'm still creating. So, yes, thank you.
And my name is Monica. Instagram Miss Mwangangi, TikTok Miss Mwangangi.
Yeah.
Yeah.
Miss Mwangangi. Mrs.
Yes, yes.
Ama
Miss.
Miss.
Oh, Miss.
Miss.
Oh.
Mrs.
Lazima muulize.
Mm-mm.
Bado.
Mm-mm.
Kuclarify tu, kuclarify tu.
Bado.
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 Our viewers.
Sawa.
Yes, yes. So today we are having a very interesting discussion.
An expensive one.
Very.
So kawe ni cheap.
Eh?
So can
Cheap off the old block, ama which cheap are we talking about? Chipanzi, chipukizi, kuna cheap nyingi.
Cheap, cheap,
Cheap ni mob.
But si ile ya pesa.
cheap, opposite of expensive.
Oh, sawa. Kama we ni cheap, stick around. It might help you.
Yeah.
You might become expensive in the process.
Yes.
By the time we are done.
Yeah.
Exactly.
Yeah.
Yeah. So today we are talking about financial red flags in dating.
Hey, financial red flags.
Red flags. And green flags.
Oh.
You know, like me, I love flowers. If you get me flowers.
So finances and dating.
Finances and dating. Money and relationships.
Pesa na mapenzi.
Money.
Money and relationship. Okay.
Mapesa na mapenzi.
That's a very sensitive topic.
Imekataa kuingiana. Ni hivyo, achana naye.
Mapesa.
Sawa, nimeacha.
Ana trying ku like ambatanisha majina na hiyo kidogo.
Hiyo hizo ni one of the few zenye zimekataa.
Mekupiga chini.
Victor anakuanga very anakuanga mzii kwa hiyo sector.
Mimi ni mzii, nimeanza pole pole, unajua ndio tumeanza.
Oh, ndo tumeanza.
So,
Ndawapiga marial, ngoja ucheki.
We should expect more.
Ngoja ucheki, watch this space.
Hey.
So now, when dating someone, we all have expectations. We all expect something from them. You can never give and give and give, and you're not getting anything back. To some of you, it might rub you off the wrong way. Ati when a man gives you something, you have to give them something else in return. But I feel like sahi, men are so learned. They are very exposed. Na a man can never give you money and they expect maybe sex in return. Ni very few. But I want to hear from Manu.
I'm gonna try to digress. Not, I'm
Ati
Could digress.
digressing.
Kama Manu aniambie,
Yeah?
Digressing.
should money determine the person you're dating?
Should money determine the person you are dating?
Lazima kuwe na pesa.
Mi nitaijibu hivi. Kuna wale wenye maybe they don't look at, though money ni a big factor as for, when you come to dating, but kuna relationships zenye zina work without ati hiyo pressure ya do.
Maybe wanajielewa na, but mostly na sahii tukiangalia hii generation sahii mahali tumefika, unapata sahii pesa ndio inaongea katika relationship, hadi unafika point unapata pesa hadi na imefunika love. So haifai ina, sijui nijibu aje. Naweza sema tu it depends. Naweza sema it depends, but maybe somebody has a different opinion.
Naweza dandia tu kidogo. I feel like sahi it is interesting. Nilikuwa I was thinking about whatever you're being asked and I'm like, okay, place yenye tuko sahi, money is a very big factor. It's something that cannot be ignored. But I was thinking kuna time yenye hakukuwa na do. Sawa? Like hii system ya currency na nini, there was a time when people used to operate with barter trade and all those things, you get. So I feel like place yenye tuko sahi, money is the, fortunately or unfortunately, equivalent of hard work. You get what I'm saying? Like if you want to know, fortunately or unfortunately, how hard someone works, you're going to equate it to their bank account or their check balance or whatever you get. Like ukiambiwa mtu ni hard worker na hana do, utaifind very hard kubelieve. You might think that someone who has money is not lazy, maybe for the exceptions za wenye maybe wameachiwa pesa na nini, unaona? So I feel like kitambo hakukuwa na wase walikuanga na do, but juu do iko inatumika. But maybe ungeangalia kazi yenye msee amefanya, maybe kwa hizo ma ancient times, maybe unaona kijana fulani sijui analimanga, sijui dem fulani hata hard work, ulikuwa unasema dem hard work kama nini. Sasa tunaweza sema tukiangalia wewe hard work yako maybe ni zile do uko nazo, but kitambo ilikuwa dem sijui anaamkanga mapema, sijui anaenda kwa river, sijui nini, like ilikuanga no, usicheke, sisemi okay, una get kenye nasema.
Wale wa kuchota maji.
Ilikuanga ile shughuli unapiga ndio tunaona venye una work hard, unaona?
How, yeah.
But saa hii ni ile do yenye uko nayo. And I feel hii tunaongelea finances na do, kuna pesa and then kuna hard work. Sometimes you're working hard or working smart but hakuna hizo finances, unaona? Na kuna mwenye ako nazo but they are not working hard or working smart. That's why hata Biblia inasemanga, or sio Biblia, a fool and his money are soon parted. You can have money but you don't know how to maintain it, unaona? And I feel hiyo ni trap yenye wase wengine wanaingianga. Ushaisikia msee uko na mtu na alikuwa na do but hajui kumanage hizo pesa vizuri. So you might actually follow someone who has money, then they don't know how to manage it, they squander all of it and then ibaki iko like there is no money. So I feel kuna vitu mbili hapa. We can talk about money and relationship, but there's also like hard work. Juu pia kuna potential ya kupata pesa na kumultiply. There is the potential to get money, and then there is money, and then there is the knowledge of how to keep and multiply money before you get into a relationship or nini.
Yeah.
So I feel hizo ndo vitu zenye probably watu waangaliangi. You can meet someone who does not have money, but maybe they are working hard, ni venye hawajafika hiyo place ya kuget hiyo pesa. Unaona?
Yeah.
You can meet someone with money but you don't know how they got that money.
They got the money.
Unaona? And maybe how they can sustain it. You can also meet someone who has a lot of money but they are just squandering it. So it is very tricky.
So kuna hiyo aspect ya financial management kwa yeah.
Pia kuna hiyo.
It's interesting.
Umeuliza nini?
Does money
Should money determine?
When it determine the person you date?
determine
I think for me, when you talk about money and hard work, this is a very interesting bit. Okay, first let me talk about managing money. Kuna these people who usually get money and then the next minute unajua ashatumia yote na hata hawezi kuambia pesa imeenda wapi. So hata nikupee 1 million, I usually say if you cannot manage 1,000 shillings, hata nikikupea 20K hautaweza kumanage bado. So shida yako si pesa, shida yako ni kumanage.
Ni management.
So hata upewe pesa inatoshana aje, shida zitakuwa the same because you can't manage that money. So mimi, I will never date someone who is a poor financial manager.
Manager.
Never. But someone who is working hard, unaona, like me, what I usually tell myself, and let me give you a backstory. There's a friend of mine, we're in the same class. Umse amejaribu biashara ya kuuza manguo, ikakataa. Akajaribu Uber, ikakataa. Akajaribu like some TV program, sahii ako na biashara ya electronics. He's still trying, si eti aliacha.
So like such a person, unaona huu ni msee anajituma. But sasa kuna hawa wengine wa PS. Okay, PS is not bad, but like uko kwa nyumba, una game 24/7, you're not trying anything. At least learn kutrain, learn skill.
What if nikwambie hiyo gaming pia you are earning money through gaming?
Manu, I mean, let me give you context. I mean, like, ule mwenye hafanyi, like, si for the money, ni for fun,
Amevaa tu Crocs Sunday asubuhi aendi church.
Yeah.
living off their mother, hakuna kitu
Ako place ya PS.
Umevaa Crocs.
anafanya.
Umevaa Crocs pale.
Yeah, now that I have a problem. Mimi siwezi, because mi najitumanga. I do a few gigs here and there.
Yeah.
Naweza jiambia, me I'll get married to a rich man, but no. So I will never date someone who is not trying.
Also a PS.
No, Manu, no. I mean someone who is not trying.
Yeah, true.
Like effort. If you're not putting effort, we end at home, imagine.
Ebu,
Shia.
Ishia.
what, ngoja, wacha tu nikuulize, what about you? Do finances determine the person you're going to be with? You, wewe mwenyewe.
First things first.
What? Hey. Ala. Ngoja, unachekelea mwanaume juu hana do.
It's about to go down. Ukisikia kicheko.
Hiyo kicheko, ishaanza na kicheko.
Hapana.
Hiyo ni point ingine.
Can money determine? I feel like when someone is just nice, I don't care whether they have money or not. I have been with really...
Poor people, ama blessed are the poor at heart. For yo inaendaga aje?
Blessed are the pure. The pure, si poor.
Pure. Hakunanga poor?
Kuna poor?
The poor, they shall inherit the kingdom of God.
Si ndio?
Ni poor ama ai.
Nini? Kuna scripture, nimeconfirmiwa hapo behind the scenes.
We?
Kuna hiyo.
Wacha tu niseme we juu we.
So ni poor at heart, sio poor at pocket.
Lakini situongelelee hawa walikuwa wanaitwa aje? Noah, Abraham, all these guys walikuwa broke aje? Si walikuwa na land, walikuwa na sijui
Walikuwa rich.
Those people were not broke.
cattle. So why are you saying we should
Also walikuwa rich.
Ati, yeah.
nini people? Ah, I beg.
Kwanza, let me tell you something.
Hapana.
Mimi, sorry to say, but I'll not... Sahi, I feel like sahi siwezi ji-inconvenience ndo nikufurahishe.
Okay.
Ama ni ji-inconvenience ati ndo tukue tu pamoja. Let me say that because I fancy dates personally. I fancy dates, I fancy quality time, I fancy all those things. And yes, chill.
Kwani uko na love language ngapi? Okay, sawa.
So, I'd appreciate if someone does all those things for me. I like flowers as well. Sitaenda nijibuyie flowers. Wewe hauna pesa, utanitolea wapi flowers?
Okay.
Okay.
Sawa.
Sawa, sawa.
Nataka kwenda date at least once a month. You don't have money.
Okay. This is
So hii inamaanisha sasa nini?
ni lazima,
Ina determine, ni lazima
Ina determine.
ni lazima
you need to have something you're doing. I mean, you need to like have
urembo wa mwanaume sio sura.
Na ukiona hard work yake,
Ni mfuko.
this life, make sure you have money.
ukiona hard work yake na unaona let's say ana put in something of which maybe I reach hiyo standard yenye mnataka, but hiyo hard work iko evident.
I have paid for dates. I have taken someone I like out on a date with my father's money.
So hauna shida na hiyo.
No, my father's money.
But Manu, as long as umse ana put effort.
You have to say your father's money. You have to say. Hiyo ni kuambia wewe mwanaume tunakula pesa ya mwanaume mwingine. That's just
Na huyo mwanaume mwingine si ni babangu.
I know, but still. Okay, sawa.
But I've also taken a man on a date with my own money.
Okay.
And I highly recommend my dad's.
Okay. Money than your money.
Ah, okay.
Yes.
We. Okay, sawa.
Bora una recommend dad's money ama?
I was nilikuwa nasema nini?
Ulikuwa unasema nini?
Because siku feel fit.
Oh, like tuseme unaona she's saying she likes dates. If you're intentional, you love her, you will find ways to make that happen for her. It doesn't have to be at you're taking me to a fancy place ama you're taking me to Diani every month. No, the effort. If she likes going out on dates, this guy should make effort. At least nilete basi karose kamoja. Oh, ni 20, wezi kosa
Man, hata saa
Ama hata
20, Manu.
ingine inakuanga 5 bob.
akitumana rider.
Eh?
Asitume rider ni unaona hiyo pesa ya rider anunue alete.
Haya. Guys, wacha niharibu, wacha niharibu, sawa?
Si akuja nayo ni nini? Si amesema hana pesa.
I feel like tunaongeanga hizi vitu and we only speak of the woman's point of view. So the question is, if money is a determinant with the person you're going to be with. So wacha nikuulize from wewe Manu sasa. Wewe dem akuwe na do ama asikuwe na do, do you think it is a determinant of whether you're going to be in a relationship with that person? From a guy's point of view sasa, because I feel tumeongelelea mdem. I'm just asking the same question.
Hebu rudia hiyo swali. Sorry.
Is money a
Sorry.
Wewe kama
Kuna venye mi kama
determinant?
mwanaume,
mwanaume,
money ita determine dem mwenye utakuwa na yeye?
Money ita determine dem ni
Sio relationship nje, wewe kama mwanaume. Unaangalianga do ukiangalia dem?
Mm-mm.
Au uangaliangi? That's interesting.
Siangaliangi pesa. Siangaliangi.
Wacha niwaulize nyinyi. Do you think mwanaume anaangalianga do? Have you ever felt the need to have money or lack money when you're going into a relationship? Achana na yeye, wewe. Do you think men look at that in women, whether they have money or not when they are looking for a woman?
A man wants someone they can like, mtu mwenye tu time yenye utakuwa na shida they will come through for you.
Does that include financially?
Yes.
Okay.
Wait, what was the question again?
Wow, hii side.
Hiyo swali.
No, please, no. Ask uliza, then I will answer you.
Nauliza, okay, we are asking if you money is a determinant when you're looking for someone or a partner or something, sindio?
Uh-huh.
So I'm asking, do you think that men also look at money when they are looking for a partner?
I feel like love is what you should look at. But personally, as a lady, I want to have my own money. I don't want to have to ask. But if he was like down to provide and stuff, it's fine. But I will also have my own money. I'm not gonna sit pretty and wait for a man to give me.
Hey, now let me tell you, I will ask.
Ngoja kwanza. Hata hajanijibu swali kwanza.
I will ask.
Hujanijibu swali.
Amesema yeye atakuwa na pesa.
Yeah, what's the question? And
Nauliza. Nauliza. We have established that dem atataka mwanaume akuwe na do.
yes.
At least ndio vitu kama dates na nini.
Yeah.
Do you think mwanaume atataka dem akuwe na do?
It depends on the man. Wengine wanataka, hujaisikia hawa wa 50-50.
Also kuna
So obviously dem anafaa
Hey.
Lakini most of the time kwa dates, most of the time napatanga tu
kuwa na do. But I don't, it depends on the person. Kuna wenye wanataka wa provide 100% for the lady they love, others want 50-50, others, yeah.
Okay. Okay. Sawa. So for wanaume ina depend, but for wanawake ni lazima mwanaume akuwe na do. But for wanaume, you're saying you as a woman, you don't feel like it is necessary for the woman to have money.
I am saying it depends on the man, what he wants. The type of man. Nimesema kuna wenye wanataka a woman who has money na kuna wengine wanataka wa provide completely.
Umewaita wale wa 50-50, wale.
Yes.
Na kuna ni three.
Wale tunajua wa 50.
Na kuna mwingine mwenye anataka atafute tu wake ajioshe.
Yeah.
Ajioshe. Ndo ile siku mtakosana akawa anakukumbusha vile alikupika.
Nilikuosha.
Huyu hata nilimpata akiwa
Bas.
Vile alikupika.
hana kitu. Yo.
We?
Unamuosha, unamchanua.
Tafadhali usinioshe.
So
Unaona hivi
Unajua kwanza unaweza chukua msichana hata hajachanuka some stuff.
umfunze hata kutembea na heels.
Umfunze hata kutembea na heels.
na ndio hiyo, okay, sasa wacha.
I mean,
Hey.
Iko hiyo kitu iko.
wako. Umfunze kutembea na heels,
Maybe msichana ame
Will you do that, Manu?
umfunze si kila saa braids.
Huyo wa kuosha una No, let's hear his opinion. Will you osha?
like kumchange.
Unamfunza kutembea na heels. It's giving movie.
Sasa
Nigerian movie.
kutembea na heels maybe afunzwe na marafiki zake wasichana.
No, like huyo mwenye hajui kutembea unaweza mdate.
Lakini okay, to be serious, mimi itakuwa hard sana ku consider that. Like mimi sita prefer msichana ati nimchange nini, nimuoshe. Ikifika hapo itakuwa imetake a lot ndo ifike hapo, yes.
So you'd rather mtu akuje akuwa ame, like ukiingia naye kwa relationship, ame work on themselves, akona a full cup, and then wewe unakuja na full cup yako.
But
Ama what would you rather?
not financially. Okay, msichana mwenye tu amejiestablish tu, hiyo ni kitu naweza Naweza consider mse mwenye like mkiingia in a serious relationship anaelewa what she's doing, like mumeweka your grievances on the table and hakutakuwa na mambo mingi mkiingia. Saa unajua sasa huyo mwenye ati sasa ati unataka kumchange, ati kumuosha, kuna vitu zingine pia utamfunza na maybe umchange, umchanue, ifike point sasa bas.
Apate type yake.
Akutoke very fast.
Yeah, so
I'm still stuck on the fact that for women, men who don't have that financial capability to sustain where you are are a no-go zone. But for men, sisi tunaweza, like we can.
Victor, let me stop you right there. What does the Bible say the work of a man is?
Okay. It's okay.
To provide and to protect.
What? Yes.
Na Mungu hakukuwa mjinga akiandika
Period. And that's how God created things to be. Wacheni
Na
point
kufight na nature.
for a woman, for a
hizo vitu hivi.
Ni sawa.
woman was to be a helper,
To nurture, to take care, to produce.
to help.
Yeah, to help.
To help.
So,
Kuna mali Bible inasema woman anafaa kutafuta
So to help where? Not kutafuta,
you know,
kulikwa.
kusaidia mali mwanaume haezi.
so what we are saying, if we are going with the Bible from your point of view, venye unasema, so a man should provide 100% and everything else ikuwe kazi ya mwanamke, so that we all stick to our lanes.
Yeah. No. I'm not saying that. So the Bible says a man is a provider, right?
Yes.
The same Bible in the book of Proverbs 31 says a woman wakes up early.
Yes. Yes.
She organizes her servants. She ninis. She makes sure her family has enough when it's the cold season. In short, she also looks for money.
Ako na duties zake.
Yeah, exactly.
Okay.
I'm not saying that the man should, but men are
Sawa.
Yeah.
supposed to be providers. That is how God ordained it. But women are helpers.
Yes. It's okay.
So ni kama seven.
Yeah. It can be financial helpers or, and it also depends on your partner. Like if you agree, you're going to bring this. Okay, that's a very like venye tu mta agree na the person you're with. But I don't think ati women waketi tu wangoje.
Ah, yeah.
Ati the Bible also says women should work.
So haitakuwa point yenye ni haitakuwa point yenye ni 50-50, ati mwanaume 50, msichana 50.
Let me ask you something. Let me ask you all something. In a setting where a man with money wants a woman, sawa, hata udem tumetoa kona pesa yake, why do men, hapa men wako, wacha watuambie, why do men, sasa atatumia hiyo sijui like vile tu anamtaka, anataka kuwe manzi yake, they will spend money, they will use money. Umeget point yangu? Kama hata kama hatujaanza kudate, I'll be taken on dates, I'll be bombarded na my gifts, I'll be taken on vacations by that man.
WRC.
Manze. You see? So now tell me, mbona mnakwanga hivyo nyinyi kwanza?
Kuspend money.
Why you don't want to like, nyinyi kwanza men wameset a certain, sijui nitaitaje,
Standard.
Standard that nyinyi kwanza ndo mliset. Hakuna mali msichana alikujanga akasema mimi I want a man with money. No, men are the ones who started it. You want to, you started with giving someone, how is it called, end month whatever, girlfriend allowance.
Me teacher.
You see?
Let me, whoa, sawa. Okay, wacha nianze hapa. Na ndio nilianza na hard work na effort na hizo times za kitambo there was no money. In the Bible, let me just say that I was listening to someone who was saying the how you show love is not what you say, is what ni the action that you, it's what you put down. For example, for God so loved the world that he gave, unaona, his only begotten son. So it is what a man gives that shows how much he loves you. For now, sahi inaweza onekana ni pesa, unaona? But for kitambo, maybe mtu angeenda kwa shamba alime akuletee vitu, unaona, ama nini. That is how we used to see mtu ana nini. So for ukiona mwanaume anafanya hivyo, pia wanaume tunakuanga wired na I'm not disagreeing with you. Men are providers. We are also wired to want to provide, unaona? That is why unaweza ona mwanaume ako na stress kama the family is good but hawana vitu zingine. He feels like I need to be there as a man to provide for those things. Hizi vitu za allowance na sijui nini, those are just me I feel ni Ni different things that ziliekwa na madem kuonyesha venye wanaume wana provide. It's not really, men don't really put words to that. Mwanaume ameprovide ni sawa. Wewe ukitaka kuiita sijui ni birthday, sijui ni allowance, ni nini, wanaume hawana hiyo time ya kuanza kusema ati, "Oh, unajua ni a man will just provide naturally." Unaona, maybe ni mademu wanaiwekeanga category ya we need to go out on anniversary, on nini, on nini. Mwanaume as long as tumeenda out, as long as nimeprovide, wewe ndio utaita kenye unataka kuita. So men are always going to provide and feel the need to provide. But sasa hii ingine mnasema these are just and they are going to be given very different names. Sahii tunaziita sijui ma what na what, in the next 10 years itaitwa another thing. Unaona? So men will always want to provide. It is not tuko tu.
Na hawa wenye wanapelekana date alafu wanangoja dem alipe, au bado men will always want to provide.
Ama anakuambia ulipe chenye umekula. Wallahi mi naweza kupiga
Okay, that is
Sasa hii inaweza fika unless maybe mmekosana kwa date.
Hapana.
Hapana Manu, kuna wenye wanataka tu ulipe. Ama nini, imagine wewe unipate nimetulia tu and then you invite me on a date and then you want us to do 50-50.
Boy, like dem
Okay, you don't understand.
Hapo I don't know.
Okay, nimepata, nimeget, and it is very unfortunate kuna wanaume wanafanyanga hivyo.
I don't know.
In fact, it is very unfortunate that I have a woman friend of mine alikuwa aniambia that yeye hadi siku hizi akiambiwa waende out na mtu, she does not go to any place that she doesn't know what they serve. She does not go to any place that hajui ako na pesa yake kwa mfuko, na sio pesa yake peke yake. Akijua mnaenda out, anaendanga na do yake yenye anaweza lipa na yako, but she will wait for you to do that because she has ever been in a scenario venye unasema tu walienda na mwanaume, mwanaume akadecide after amekula ati sijui acha niende choo hivi, akaenda, which is very unfortunate. I don't know, sio wanaume wanakuwa
Anaanza kuchukua simu.
Nyi mnaenda wapi na kina nani hao?
sio wanaume wote wanakuanga hivyo. Huyo sijui mbona amefanya hivyo, you get? And it is very sad. Let me also say this to men, if na ndio inakuanga ngumu, if you know you can provide but someone is earning probably more or they are in a better position to nini, and then you get so comfortable that your role as a man unakaa ni kama umeisahau, ama you're just comfortable with the woman doing things that you're supposed to do. You know, a woman is supposed to help. Kuna difference ya kuhelp na kufanya kazi mzima, unaget? If you tell me to help you carry things from here to the other nini studio, I'm going to have probably done most of the work. Mahali nimeshindwa ndio unakuja kunisaidia. Sasa kuna mtu anakuambianga umsaidie, lakini sio kumsaidia. Wewe ndio unafanya kazi, ni yeye anakusaidia kumsaidia. Does it make sense?
Yeah.
Help me help you.
Help me help you, which is very weird. I don't feel like so. Kuna hao wanaume, it's unfortunate, but sio wote, sio sisi wote. So I'm sorry for madem wote. Let me apologize kama ushaipelekwa mahali jamaa akatoka alafu akakuachia viazi.
What are the financial expectations?
Oi. We
Acha malize swali.
sasa naona mali inaenda.
Maybe utapata content. Ngoja.
What are the financial expectations? Ama what financial expectations do people have in their partner's finances?
Oh. Wakiwa pamoja.
Yeah.
Like what you expect the partner to do financially when you're with them.
Yes. Sa hapa ndo sasa 50-50 naingililia.
Na nyi mmesema date once, mmesema maua ni 20, mi hata sikuwa najua, by the way.
Hizo monthly dates.
I don't know.
Oh, you're not dating?
Hizo monthly dates, bills.
Sio
Sasa zinaingililia hapo.
Okay. Tuanzie na Manu.
Tuanze na Manu.
Hapo
Buda hujui?
Manu, unacheza safe sana.
msianze na hata heri mkuje hivi. For real.
Acha tuanze na Rhoda.
About 50-50 and
Hapana, financial expectation. What, okay, wacha tuifanye personal.
Expectations
What do you expect from your partner financially when you're with them?
from your partner.
Okay, this is a hard question. But anyway, I'm going to specify if we are dating, I don't have expectations on your money, on your finances, zero.
Ala.
Unless if I have a ring on my finger. Now that's a commitment and I have expectations to some extent.
We.
But I wouldn't do 50.
For real, unashtuka unanisha.
No, it's no, sijaisikia msee akisema I don't expect anything. That's a very, unless there's a ring on the, that's interesting.
It's very rare to hear.
That's sijaisikia hivyo.
Oh, really?
True.
Sijaisikia hivyo.
Mi bora unanipenda
Anyway, that's why I advocate ladies have your money so that some things. Anyway, what I'm saying is, if we are married, I know the man is supposed to be the main provider, but yeah, you're not the main provider. But if we can always agree, because if I'm going to work, you're going to work, I can chip in maybe a few things here and there. That's okay. I will be okay with that. Lakini he is the main provider. I'm just a helper.
Okay.
I'm just a helper. Yeah.
Yes, I will cook.
Yeah, I will cook.
Interesting.
I will
I will
Yo.
plan that vacation.
clean. I will take care of the...
Yo, but
Yes.
Yes.
guys, siku hizi kuna wanaume wanajua kupika. Okay, but nitakuja kwa wanaume. Guy, mi nitawa dismantle. Anyway, haya. It's just me though. I know I'm speaking for some people. Si, hatukosani, tunasaidiana. Sawa. Tumefika kwako sasa?
Oh, mnataka niseme sahi?
What do you expect
Your financial expectations.
So to a lady, na expect, of course, na expect pia yeye akuwe na finances pia, because for me I know I am the provider and I'll be providing, kama ni na venye Roda amesema, juu mkiingia sasa marriage itakuwa commitment na lazima mkuwe na hizo zile vitu zenye mlikuwa mmesema through dating, through courtship and then now in marriage unapata wewe una provide, but kuna zile instances zenye unajua vitu zi happen na utafika point whereby a man needs to be helped in a certain case.
financially from your partner?
Not that he will happen, but unapata in those cases mwanaume maybe amefinyiliwa lakini bado anataka kuprovide. So for me, mi naweza sema I think for a lady hata yeye pia, because hapo jina helper ndio sasa ina apply. Hata kama anafanya cooking, kama kuna duties, bado financially anaweza help. So for me, financial expectations in a woman, I expect, juu ulienda shule, kuna job, you can, hata kama si 50-50, even if it's 80-20, 75-15, something like that. Yeah.
That is interesting. Wacha niseme hivi. I think I like what you said. Maybe nimekuwa nikioperate hivyo ni venye sijaizi sikia in words. If you're just with a partner mwenye maybe hamjaoana, then I don't think it is you should have any expectations, because once you're married now, like you've said, it's a commitment. Now the two have become one, you know, na sasa you just have to move. Una get? But after, and this is maybe I'm wrong, mkiniua mtaniua ni sawa. After you're married and you're together, I feel like it is not entirely up to the man to do everything. Unapata? You can help each other. Shida inakujanga place yenye kuna watu, sijui kama mshaiona, I don't know if they are called trophy wives or kitu kama hiyo.
Trophy wives.
Mtu yuko tu.
Stay at home wife.
No, but no, there's a difference because sisemi ati kazi, by the one of the hardest jobs ni kukaa nyumbani na kufanya nini.
Oh, yeah, nimeget. Kuna
The house has a lot of work to do. So I respect people who stay at the home, like women who guard the fort literally. Unaona, anakulelea watoto, anafanya nini.
Na kama ana stay at home juu ana kazi.
Pia kuna hiyo, but unaona pia staying at home is work. Kazi ya kwa hao, kuna wenye wanafanyanga hivyo. There are men who anataka mwanamke mwenye
Kuwatch Afro cinema ni kazi.
sio, sisemi kuwatch Afro cinema.
Coach Netflix hapo na
I feel like kuna wenye wanasemanga, let's say for me, see, I've gone to school and then I meet a guy and we get married and he doesn't want me to work at all. He's like, babe, I'll provide completely. You just take care of the house, take care of the children.
Yeah.
See, hiyo ndo unasemea?
That's what I'm saying. That's what I'm saying. Like the man is comfortable kukuachia nyumba yake ama nyumba yenyu na mali yenyu.
Job.
You get? Like the man is very comfortable that even if I die today, my children will be well taken care of by this woman who I am sure in my absence she can represent. Like when people see her, they see an extension of me. Unaget? Kuna wanaume wanakuanga very proud of their women hivyo. So hata ukianza kuongea ati oh sijui anakaanga tu kwa nyumba, huyo mwanaume hata anaweza kupiga kofi. You don't know what she does for me and how she holds down my fort when I'm not there. Literally, ndio kuongea when I'm not, like you trust her. So hiyo I'm not saying hivyo. That one is good, but kuna I feel like kuna wenye hawafanyangi anything. Naonanga ni kaa women wanakuanga multipliers. You give a woman an idea, if she's a good woman, you give her a seed, she gives you a whole, you know, a whole tree, a whole nini, which can give even many fruits and many seeds, unaona?
Yeah.
So I feel for a man pia, expectation that mi na feelingi after you've married someone, you should, even if they're not contributing hivyo, they're not helping hivyo, let them have the capability to multiply whatever you have.
Mm-hmm.
Because kama sio hivyo, what is she doing? Mbona uko na huyo mtu, si wachae tu naye?
And on that note, I was on Nairobi Gossip in the morning, and then I saw this guy anadate dem flani. They are just dating. They are dating only. So this Chile wants this guy to give her 30,000 for maintenance. Hiyo sasa ni maintenance peke yake, kuna makucha, sijui wig, nini nini. And then now the guy is also supposed to pay the rent of this lady. And then now the guy was like, mi nimechoka, by the way. I've been really trying so that this works out, but I can't continue like that.
But what is
Na waliachana, si ndio?
Eh, waliachana, uliona?
Yeah. Niliona leo asubuhi
Eh.
Let me tell you
like
the man getting?
something. Let me tell you something.
So sasa kucha zako ni rembo alafu
juu huo msee alikuwa anasema ati sasa huu nataka nikutumie 30K na hata that's even more than rent.
Let me.
And then huo dem ako like, sasa huu unalia shida hivi ati juu ya 30K, sasa nikiitisha 50K. And then hiyo chat tu ika develop
na kuna dem amefunguliwa ka kibanda na hiyo 30K, and then within 3 or 4 months mwanaume ana, sisemi, okay, I'm just saying money, the multiplying, sisemi mfunguliwe vibanda, najua hapa hataki vibanda.
like
Shukisha, sitaki kibanda.
I know, but
No, like a business, like
I'm just saying kuna mtu anapewa hiyo 30K, anaambia huyo mwanaume hii 30K tunaweza fanya hivi, inaweza leta 60.
Yeah.
yeah,
That is a woman to keep. Unaget? Sasa hizo 30K zimeenda kwa kucha, that is it.
kucha na maintenance ya makeup.
But I still feel like please date and marry your type, kwa sababu there is a man who will comfortably do these things.
Sasa
Haezi mind.
I wanted to say that.
unasema siko comfortable.
Eh?
I wanted to say that. Let me tell you something.
Eh, kuna mwenye atafanya hivyo comfortably.
Don't
And
We mwenye una
tell
is it right?
struggle.
someone. Unajua, let me tell you something.
It depends on the person.
Usiambie mtu ati nitakulipia rent. Kitu ya kwanza, don't ever say something. Don't ever promise someone something you know very well you won't do.
You won't do. Yeah.
Okay.
Kitu ya pili, date someone, or rather be it a man, a woman, just date someone mwenye mko tu,
On the same page.
sijui hata niseme nini, like just someone mwenye ukienda kumuitisha hiyo 30,000 ama hata complain.
Hata nungunika. Hata anza kuongea kama Victor. Ati wewe ni za kucha.
Eh, na kama wewe Victor unaona kucha ni nyingi, tafuta de mwenye kucha zake unaweza afford, mwenye hataki kucha.
Mwenye hataki kucha. In fact, mwenye hataki kucha, mwenye hata hapendi makeup.
Eh.
Juu makeup is very expensive. Mtu mwenye,
Okay, sawa.
Yeah, date and marry your type tafadhali.
let me tell you something. You see,
Yeah.
Hey, I'm sorry guys.
ladies, we usually have a lot of things zenye maybe tunataka kubuy ama tunataka kuwa nazo ama kufanya monthly. We have a lot of things. We have waxing, nails, hair, vitu tu mingi. You see, hata si must outing, but kuna mwenye hiyo outing kwa list yake ya vitu zenye ameka every month anafaa kwenda out.
Outings.
But Dema, like it's I understand what you're saying.
Yes.
A month haiwezi isha, hauna viatu mpya.
So the moment I tell someone this is what I want, this is what I want to do, because before you start dating a man, they ask you.
Like
They usually ask. They usually ask monthly whatever yako inakuanga how much, unaendanga nails, unalipanga how much, unaendanga hair. Huwezi niambia you're a man na hutaki kujua. Unaona tu msichana mrembo, kazi yako ni wow wow.
Okay, true, true.
Uta wow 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 hapo hadi lini?
Kama ambulance.
Ukweli, ukweli. Ni sawa.
Ati ameshuka unakaa vizuri, they have a very nice hair, you're just like, oh wow, please wow wow, step aside and wow while there.
So what you're telling men ni ukiona dem anakaa vizuri na sio unamweka vizuri, you should be worried.
Usi.
Do you don't, not just wow, do your findings,
Okay. Okay.
Wa. Okay.
because hakuna kitu kama No, like hakuna kitu kama sisi, let me tell you something.
Okay. Sasa hebu tumia hiyo point.
Usiingie kwa life ya mtu as a man. Usiingie kwa life ya msichana and then you go there and tell them they are gold diggers. Please, because the moment you came to her life, ulipata akikaa fresh hivyo.
Lakini gold.
Ulipata akikaa hivyo vizuri. Alikuwa na gold dig kwenu.
Mbona anadhoofika sasa ako na wewe?
Lakini pia kuna
Ameanza kukudate, anakaa ni kama kwao kuna shida.
lakini mbona aongee vibaya lakini mbona aongee vibaya?
No way. Please stop. No. Let me tell you something. There is something called love. Saa zingine love is very stupid.
Did
Very stupid.
Okay.
you just tell him there is something called love?
There's something called love.
How come there is something called love?
I know, and I'm listening.
Called love. This is Africa. There's something called love. Hey!
But
Na nakwambia mapenzi. Mapenzi inaweza fanya hata ukuwe mjinga.
ni venye tu nilikuwa ninaangalia hiyo post na nilikuwa tu nashangaa.
Kuna mtu,
Like as in bila kama hiyo 30K haikuji, dem ana snap.
kuna mtu mwenyewe, let me tell you, kwanza acha nikwambie siri ya wasichana. See, ladies, they will ask you for money to leave you, to find a reason to leave you. They will ask you for money, umnyime, akuache asubuhi na mapema. Because alikosa kupea kitu alikuwa anataka.
Sasa ikawa waliachana.
Na labda huyo dem hamtaki.
Oh.
Una ask for a very ridiculous amount of money yenye unajua na yeye aliona 30,000 huyu kijana hawezi afford. That's why alisha hiyo 30K.
Yeye anajua. You see.
Alijua, si ati ajui, alijua.
Sasa mbona mweke hiyo pressure sasa?
Hiyo ni shida ya huyu kijana, please.
So
Tumeambiwa hapa na Roda aje. Date within your means.
hata unaweza pata hiyo story.
Wachana na wasichana kabisa
Haya.
Unaweza pata tu hiyo story.
kama una pesa.
Oh, acha tu.
Sasa
I have a lot.
can I ask? Niwaulize, ngoja, wacha niulize swali.
Smoking hot.
Wacha niulize swali. Umetaja dating within your means.
Date within your means.
What does that mean?
I mean, for me, dating within your means mean inamaanisha your spiritual values align.
Okay.
Okay.
Financial values align. Kama wewe unataka dem mwenye anajua kusave na usiende kutafuta dem mwenye unaona tu pesa yake haikaangi kwa mfuko. That is still dating within your means and dating your type. Whether it's relationship yake na familia, expectations zake. You see, like for me, I don't expect a man to come at you, my nails, nini. That is not kazi yake if you're dating, I guess. But kuna mwenye anataka. Kuna dem fulani mahali huko nje ako like, me I can't date you if you have to take care of my bills, my hair. Date kama, yeah, date your type.
And babe, there are also men who want to provide too naturally. Anakwambia, "I'll pay for your nails, I'll pay for your hair."
Yeah.
Yes, there are such men.
Oh. So wenye hawanini,
Na wenye
Wenye hamualign
au wenye hawanini ni hatujafika bei.
hiyo bracket ingine sasa.
gani, explain manze.
Hao wenye sasa wa provide.
Acha tusikie. Ati?
Ati wenye?
Hao wenye sasa wa provide.
Enda utafute dem mwenye hataki kuprovidiwa.
Ni hawajafika bei.
Enda utafute tu msichana mwenye ni
So inamaanisha tu date
Na hakuna.
independent. Hapa nje kuna Miss Independent.
Hakuna.
Nyinyi wenyu ni wa ushago.
Ai, hakuna.
Wewe uende utoe dem huko Thendegwa.
Monica, let me ask you.
Lakini sasa tumesema
Kiambu huko ndani.
Hata hao, hey.
sasa shida umtoe huko umlete Nairobi umnini, and then sasa akishachanuka
Yes.
Acha tu niwaambie, there's
Yes, Rhoda.
afike
no, I was asking you, do you think kuna lady mwenye hataki kuprovide you? Hata mimi niko hapa nasema I don't expect you, but you should.
But you want, yeah, I know.
I mean, why did
Let me tell you something.
No, it's okay.
You see me, I have been very independent in relationship. I have done things by myself, like hair, nails, because I've never had a man get me a phone. I've always got those things myself.
And you know it's tragic.
Yes.
By the way, it's very tragic.
nini, like the
Kama haujaibuyiwa simu na mwanaume, how is your life?
Tuko sawa.
full set of makeup.
Ni sisi, tuite na majina Victor. Ni
Oh, ni
So
sisi tuko
sawa.
now, like,
hapa, tuko sawa.
Poleni guys, I feel you.
sorry, you say?
Simu yenyu inakuja.
Nilikuwa nauliza ile set ya makeup pia ulikuwa una cater for that nini?
Hiyo ni okay. For makeup, I do makeup. That's what I do
Yeah.
Yes.
professionally.
Yes.
Yeah.
So I do not expect a man nimwambie ati sina makeup products alafu anibuyie.
Yeah.
Na hata akikosa kuninunulia, sitamkasirikia because I am earning from it and I have to like have the money ya kununua hizo products. Sawa? Me, I've never been given anything by a man. Tuseme ati sijui nini.
So
Hata moja.
Hata I
One instance.
the thing
have, but mimi I feel like I have given more than I have gotten until my relationship, my
Yeah.
Yeah.
recent relationship, where now he came and he would provide and Hata kama hujaitisha, umekaa hivi, unaona alert, umekaa hivi, anakuuliza, umekaa hivi, anakwambia, mi kwanza I love that.
Yeah. Confirmed. Sema amen, sema amen.
At some point
I tap into that grace.
nilisema I wanted something and they were like, "Babe, this is the money, go buy that shoe you've always wanted."
Yes.
And I felt so good. Nilifeel tu vizuri. Nikasema tena siku ingine makosa iwezi fanyika. Mimi si Miss Independent.
Wacha niwaambie, wacha, this is my own point of view. Mahali wanawake mlikosea. Sawa? Believe it or not. Kitu ili happen ni kitambo women walikuwa wanaonekana ni kama wanafaa tu kukaa kwa nyumba. Una get? So wanaume walikuwa wanajituma sana kitambo.
Hiyo ndio ilikuwa the old society.
Sawa, nataka kuonyesha mahali kuliharibika. Hiyo ndio ilikuwa inakaa hivyo, si ndio?
Yeah.
So women hata kufanya vitu walikuwa wanafanya chini ya maji. Ikafika place mkaanza kuchochana, what a man can do, a woman can do. Then mkaanza kufanya.
Tukakwenda mjengo.
Wanaume wengine wakarealize, ama dem pia wako na bidii. Sasa venye nyinyi mlianza kuwa na bidii, wanaume wakaanza kurelax. Una get? Ni kaa sasa hivi venye unasema, yani kuna mwanaume tu ako mahali hata ajui expenses zangu ni gani na nini na nini. Unaona? That one is driven by kuna wanaume waliona, I see ama dem wanaweza fanya vitu. Wanaingia kwa field zetu wanafanya nini?
And that's where they stop being men.
And that's not ooh.
Period.
We castration. Castration.
Muna is gone.
Basically what you're saying, wacha nikuambie definition ya mwanaume sahi, whatever you're telling us ni if a man cannot provide, he is not a man.
No.
Right?
Men feel that way. Men feel that way. They feel if they cannot provide, they are not men. Hakuna msichana mwenye. You see, listen, when you're with a man as a woman, wewe ndo utabuild self-esteem yake.
Ai, kuna wale wasichana.
If you want your man to be lazy, ehe, hapo mali kila siku analala tu afanyi anything, mwambie, "I love you, you look good, continue sleeping, my love." Your love will sleep. He will sleep. Lakini sasa ukimwambianga, amka hata enda kazi jamani, look for work, do something. Aya, they are doing something. Hiyo kidogo yenye amepata, appreciate it. As a woman, appreciate it.
And if you can't, leave him. Wacha aende a struggle huko, apate pesa za nini,
And if you can't leave,
Yeah.
nails, chana yeye.
Kama anakupatia 100 bob, wewe hiyo 100 bob haukuwa nayo as a lady,
Hii ni emotional.
True.
au kukuwa na hiyo 100 bob as a lady, na yeye anakupatia 100 bob, amemake effort.
Yeah. Yeah, effort.
Amemake effort.
Effort.
Sisi ndo tunafanyanga hao men wana feel ati I'm not a man enough, so I'm not supposed to be with her.
Hata kama
Poleni kidogo. Nilisikia kitu na umeitaja sahi, which is interesting.
Okay.
Nataka tu mniambie, is it true that women don't go back lifestyle wise? Like ukiwa umezoea certain life, ka wewe venye ulikuwa umezoea kujifanyia everything, then probably you went into a situation or a relationship where now at least you're feeling like someone is actually doing things for me. But then I get it. Imefika place kwa dunia sahi, if women do not go out and look for things for themselves, wanaweza kaa tu hivyo, unaweza suffer. So it is good for also women to get that security and nini, but naturally women would want to be taken care of. I'm not saying you're weak, but it feels good for someone to do things for you as a woman, right? So is it true that once you get someone who can do things for you, or you experience that, maybe from point yenye wewe umezoea kujitegemea na nini, now you even reach a place where you feel like actually I can depend on this person. You're not depending on them, but you feel like by the way huyu anaweza tegemewa.
Now that means the man is being a man. That's why nimesema hao wengine hawakuwa men enough. A real man will put you in your feminine era.
Yeah.
You will become the woman, the feminine woman. Utaacha kuwa this Miss Independent, I'm fighting the world.
I get that. You stop being strong.
It's me against, yeah, you'll become a soft feminine woman.
Hata ukienda kazi utaacha kusikia ni kama unaendanga mjengo. Like utakuwa tu.
Okay, let me ask this. Do you feel like there are women who are too strong for men?
Yes.
Alpha females.
Yes. Hadi anataka kujiwekea bulb.
If you're with a man who cannot make you feel like a woman, does it mean you're stronger than them?
Bana.
No, you get what I'm asking, si ndio?
I think women, kuna how strong, and it comes from a point of dating weak men.
Kwa sababu no, I'm not against men.
No, si ni sawa. I'm not representing the weak men.
I think men
I'm just inanikuta tu, zinanikuta tu.
Unawahurumia.
Now
listen.
Ni venye kuna watu tu wako hapo wana
Hapana. Let me ask you. Look at the life of this lady, anaenda date with this guy. Anaona, hey, this one huyu ni potential, huyu tunaweza pelekana mahali. Anafika, this guy is like, kwani ulipi yako? We lipa yako, nilipe yangu. 2 minutes ago, I mean, okay, a while ago I was watching a TikTok where this lady, this guy akona gari, and anytime they want to meet, this guy angepiga dem amwambie, "Babe, tuma za fuel ndo nikukujia twende date."
Oh, okay.
Imagine a woman who meets such men all the time. She will become strong kwa sababu amezoea kuvunjwa hiyo roho yake until aka develop a shell to
Ukweli.
Kama soja.
protect herself. Yeah.
Okay.
Yeah, that's what I'm saying.
Shetani ashindwe, siwezi kuwa hivyo.
Sijaisikia hiyo instance ati unatumia mtu fuel
Hamja watch?
Kuna watu kama hao.
Go on TikTok and search for this trend. Yeah.
How low? How low?
The bar was too low that, yeah.
Ilikuwa the bar was too low.
Now you will see what women are doing for men out here.
So kuna instances mingi, hata hiyo ya gari ni
Yeah, we have a deficiency of
Wacha niwaulize swali.
Let
Mnanikuta.
that
me tell you. Okay, not telling you. Let me ask you something. Why are women sahi into, why are they into like dating white men?
Because okay, because white men, they also look good.
We? Ah.
Mm-mm.
Ah, ai, bro.
Innocent.
White men look good wapi?
Kunaweza kuwa na hiyo.
Yeah, that could be.
So competition.
That could
They don't look good.
The other point.
The other point ni, okay, I don't know, but I think hiyo
Najua. Mimi na, can I answer?
ebu sema.
Roda? Ngoja, najua una mengi ya kusema.
Can what I think is, and this is from, I'm highly on YouTube and I watch, if you know Miss Michuki, you know she's married to a white man.
Yeah.
There's so many, there's Iman, a lot of white guys I know. This men, wanakwanga wale wa, you just take care of the children, I will go and hustle. I will work hard, I will provide.
I will provide. Yes.
They provide, they don't have a problem with providing.
Na hata haikwambia 50-50.
That's the biggest, yeah. Hakuna hata cha 50.
Hiyo ni responsibility yake.
This woman is going to just,
Mpaka mwende vacation, mwende
Anatoa pesa ya vacation.
yeah.
Wewe unataka kwenda vacation wapi? That's your duty as a wife in that house.
ndege.
Plan that vacation.
Can I niulize? So mi nataka kusaidia mtu ako hapa na ako huku anasikiza tu hizi vitu, ako like, so what am I doing? So basically kitu tunaambia wanaume na tunawaambia, nasema tunawaambia juu mi niko hapa, but sio, they are not my sentiments, but ni juu tuko hapa. So basically tunawaambia kama una do, wachana na mdem. That's what we are saying.
Ina lead to there.
Let me tell you something.
It's leading there.
There's no nicer way of
White men are providers.
It's
saying it.
Oh wow, really?
just
I was joking.
Nilikuwa nasema hivi.
For real.
White men are providers. White men provide and they do not complain.
And they don't have a problem with providing. They don't. They don't complain.
Mi naonanga tu it's competition at juu they have good hair,
It's not even about looks.
Ah, nywele nini?
No. It's
Hakuna msichana mwenye genuinely ukienda kumuuliza why they love white men, atakwambia ati because they have a good hair, because I want beautiful kids.
they have an accent.
Hawakai fiti. Mi najua hawakai fiti.
It's because that person provides.
Ni mfuko bro. Ni mfuko.
White men provide.
Ni mfuko na hiyo security.
Awangaliangi like the baby that they'll
Baby gani? Baby shark.
for real, for real.
Wewe wacha.
Juu sasa white man and
Wacha, hakuna kitu kama hiyo.
nilikuwa ninasikia sometime back tulikuwa kwa hii podcast tu, kuna mtu alikuwa ananiambia ati unaonanga hii what you look into a woman or a man ndio mwanze kudate. Sijui alisema rhesus factor, na sijui rhesus factor ni like hiyo, like mkienda sasa mbele mpate watoto, sijui atakaa sijui aje, sijui like hizo biology stuff. Saa hapo ndo nimebase my nini.
Unaweza taka kuzaa mtoto na mtu alafu kunaitwa shule kila siku ati juu mtoto wako ametukana na mtoto mwingine anakaa monkey. Siwezi taka.
Sa hiyo ndo, si hapo ndo nasema
Sasa monkey
that's why I was saying that is also a point.
sasa.
But besides that, pia kuna hiyo aspect ya kuwa provider.
Let me kuna swali niliuliza before tukuje hapa, nikapewa points of view za watu wengine. I want to ask hapa niulize nijue.
Umekuja kusearch for facts hapa.
No, I'm helping people. Kuna msee aliniambia ata tune in na akaniuliza hii swali, akaniambia nikuje tuongee hapa hivi.
Yeah, just carry on, I'm kidding.
So alikuwa aniuliza, tuseme you're married to someone. Mkiwa mmeoana, dem Ana earn 50K, sawa? Mwanaume ana earn 50K, sawa? Forget mambo ya, but this is very African, ndio nimeanza kuona, because ingekuwa mzungu, mzungu anaearnaje 50K? I'm sorry, tunasaidia Africans. Si mmesema wazungu already, angekuwa amekwambia wewe kaa home, si ndio?
African solutions for African problems.
Aya, sawa basi. So una earn 50K, jamaa ana earn 50K. So kidogo kidogo venye life inaenda, dem Mungu amecome through nini, dem amefika 200 ama 150. Mwanaume hata akisonga sana maybe ako 50 ama 70, 60, but sahii mwanamke ako, do you leave that person? Do the dynamics of the relationship change now because you have nini? Again, kwa that same situation kuna hii point ya pesa za mwanaume ni za mwanaume, lakini za mwanaume ni zenyu, mwanaume na mwanamke, but za mwanamke ni zake peke yake. In this instance where the woman is earning 150K and the husband is earning 70, not because that is how they started, but because life happens and God comes through in different ways, is that a problem? Can that be a factor for how you engage in that relationship, that marriage? You're already married. Will that affect for both the man and the woman? Wewe itaku affect as a man?
I think itakuwa a factor and ita depend on how you'll approach this situation because woman amepata maybe job yenye sasa imem escalate ya salary and wewe uko hapo, but now it's what determines ni mkiongea na juu we bado ndio provider na woman ndo ana earn hiyo do. But now if you come at an agreement whereby the man says, "I'll be doing this, I'll be doing this, I'll be doing this," maybe you'll be doing that, it can work. I think it can work. Kuna time even we had Fred and he told us that same scenario, akiingia marriage na he was in that situation and it worked because before they married, actually they came at an agreement. They knew each other's salary. Fred alisema, "I'm earning this," and the wife alisema, "I'm earning this." So ikakuwa a scenario whereby the woman is earning more, but akasema we can come across something and itafika point whereby mimi pia nitafanikiwa and life ina, but unajua saa kenye inamatter sana ni venye tu mta approach hii situation. Inaweza fika point maybe the woman sasa anaweza taka sasa kukuwa the head because of how much she is earning. So kuna different factors, but I think when approached in the right way, when you come across the right decisions to do, an agreement, I think it can work because venye umesema tu, things change. Mwanamke, the wife amepata do fiti na wewe umebaki hapo, itafika point pia wewe pia utafanikiwa, maybe upate promotion ama ukuwe manager or like some instances whereby unakuwa na do mingi. So inahitaji tu time na approach, a wise approach. Yeah.
That is you. Thank you for your views.
Oh.
Unaonaje?
Mnaniona kama the controversial one at this point, but anyway.
No, I'm just asking.
Nangoja hiyo controversy.
Okay, this is marriage, right?
Yeah, in marriage.
So this is someone I said I do too, for better, for worse. And these are conversations I'm thinking we have had even before we reach a point of marriage. So if that is to happen, I mean, I wouldn't mind. And it's kuna hadi wenye wana datingi, unasikia like hakuna ati pesa ya sijui nani nani, whatever we get we put it into one basket and we use that. Kuna watu wana approach pesa from that point. Si wote wako ati 50 30 nini, kuna wenye wanaleta kila kitu pamoja. So I think that would work if you approach money as a couple in that way, so that hakuna ati oh, mi sina, wewe uko nayo. But it also goes back to the woman you're dating. Kuna wenye they will rub it on your face and be like, "You don't have it, I don't know why I'm even dating you, you're below my level." But kuna mwenye atakubuild hata hiyo point, atakuencourage to the point. You see that it goes back to where we were saying ati men, I mean women are supposed to like build you to become like, ukimpea seed atai multiply. It goes back to that type of woman, because I feel like ikifika point kama hiyo, if you're dating a really good woman, she wouldn't have a problem and she won't make you feel like you're not providing enough. I've seen situations where the wife ana provide completely. Hii hata si eti the wife ana earn more.
The guy amestruggle, hapati job, ako zero, and the wife is okay providing.
Ukweli.
And there's no time enye this wife anamfanya feel like you're not the head of this family because you're not providing. So it goes back to the person you're dating, I mean you're married to, and what your conversations look like. Because I think hizi stories zote tunaongelelea, it goes back to communication. Yeah. So that's my view.
But hiyo ati sijui ati bibi ana provide everything juu mwanaume ako zero, like that can never be you, si ndio?
It, kama alikuwa stable.
Aje? Oh, things zika happen.
Can you relax? Kama alikuwa stable, life ika happen, akajipata maybe haezi, I'll chip in.
But asiishi hapo.
That's why he's a partner. But si eti uko kwa nyumba, mimi naendanga tu napata the house is disorganized, everything is messy. You know, that's not going to work. Lakini kama wewe umekosa job leo but you're still trying, you're trying to make ends meet. I feel like that is something I would work with. I wouldn't mind.
And let me just point out, when we talk about men being providers, it is not only providing financially. You provide leadership as a man, you provide security as a man. There are very many aspects of providence that call for you as a man to be there. Unaona? So pia kuna wanaume wengine wenye they provide financially but everything else wako nje. Kuna mwanaume atakupea do but ukimwambia tukae chini tufikirie hii do, yeye hajui. They cannot give you any leadership on how these finances we are going to use them. They cannot provide security. They cannot provide a father figure to kids. Unaona? So provision is a lot, like it encompasses a lot. Unaona?
Yeah.
So that is just, but I really wanted to get your opinion about that. Wewe kuende kuchange, una earn more kuliko wewe, una ngori.
I think me, I'm a lover girl. Me, I don't care about whether you have.
Oh, for real? We come as you are.
Yes. I am just a lover girl.
Shielele.
I will.
Hey, sawa. Amen.
You'll continue loving the husband.
Yes. I just feel like me, I don't care kama kwanza kama I'm earning more than you and I love you. Ai. Hadi nitakupatia hii yangu sasa uongeze hapo kwa yako.
Ni mzuri.
Yeesh.
Yes.
But people should not take advantage.
Hey.
Ndio naambia wanaume, kuna wanaume wanakuanga very comfortable ati mtu ana earn a lot. Wewe sasa unaanza kuachilia. Uko like, si bibi ana, you should, I feel like you should never feel that way as a man.
Unatulia.
If anything, you should feel even more motivated if that she's nini, na wewe ujitume even zaidi.
That she's okay with you. Yeah.
But we kaa uko tu hapo umerelax, wewe ni mwanaume uko like, si ni yetu, si tumeoa, si ni bro, uko na shida. Uko na shida. Ni ya kiakili. Na upone. I hope so.
Yes, so we're supposed to talk about money in relationships, where we have talked about, and we're supposed to talk about conflicts and breakups, and tumegusia gusia kidogo.
Relationship. Yeah, tumeguzia hata instance ya Nairobi gossip.
Yes.
Bro. Hiyo gossip, hizo acheni na gossip buda.
Gossip si mzuri, yeah.
Listen to the gospel truth. Achana na gossip.
Gossip.
So
I'm just saying.
tunamalizia, and I want each and every one of us to just say something small about conflicts, breakups, about finances.
Yeah. Yeah.
Kitu hata hatujaiongea vizuri bwana.
Conflicts, breakups, break.
Ati conflict, sorry, eh? Conflicts.
Conflict, Jesus.
Conflicts.
Conflicts, poleni. Conflicts and breakups.
And breakups.
Have you had a breakup because you could not provide? Have you left someone because they could not provide? Have you had a fight because of money with your partner?
Money.
Manu?
Bado.
But
Ati bado ni kama itakuja pole. Usiache kusema bado. Kama hakuna sema hakuna.
acha tu nisitengeneze story ya iko.
Usitengeneze.
Yeah.
You were asking about umeulizia conflict, dating and relationships and money. Okay, me, I've never. I'm just 20. Okay, I've never had like a serious nini ati because of money, I won't lie. But I feel like that whole thing, the only solution we need is communication. It always finds a way out of whatever predicament you have with your partner. So in future, in case I am to be in such a position, I think I will just find a way to communicate with my partner and find a way out of it. Yeah.
Mimi nimeachanishwa juu ya do na vitu kama hizo.
Huyu msee anasuffer kwa hii
But ni
Aki
podcast.
no, I'm not suffering.
ameteseka.
No, see, I'm being honest. I'm being honest.
Who have you been dating?
I'm being honest. It has imefika hiyo place. Now wacha niwaambie inafikanga place yenye if women make men feel like you have to have money to be with someone, of which sijui if you have to have money to be with someone, but if you make someone feel like they have to have money to be with you, it means they might overlook everything else and look for money. Unaget? And they might give you money and not give you anything else.
Date a woman that loves money. Atakumotivate utafute pesa.
Okay, pia kuna hiyo. Unaona, sio ati sio, sawa, thank you. By the way, nakaa ni kama sina kitu. Guys, I'm just speaking for people out here. So like providence ni it's good to, hata sijui nasema nini, but
Finances. Conflict. Mwache kukopesha watu pesa, wale watu mna date.
Oh.
If you love him so much, just give him money. Just give him the money.
Or if you love her so much, just give her the money.
Ama ha, just give her. Mambo ya nipatie 2K urgently ndakupea kesho, wacha.
Okay.
Wachana nayo.
Hiyo ni ya madem sana sana.
Ati nitakurudishia. Juu hata turudishangi. Na wewe ile siku yenye yeye amekupatia, unataka hata kumpiga. Please.
We, haya.
Tuachane na kukopesha people we are in a relationship pesa.
Na pia tuongee so that you know what people are expecting from you in terms of finances before you get into any relationship, so that msikuwe na hizi vitu zote. And pia if things change hapo katikati, it's always good to also communicate.
Yeah.
Uone mimi niko hapa saa hii, huyu mwingine ako hapa, huyu mwingine ako hapa, si ndio? Yeah, so kuna mtu mwingine ako na, najua tujaongea everything by the way, but
Yeah,
I think
tumegusia gusia.
tujaongea.
we should have a part 2 of this finances and dating.
Tutaona kama tutakuwa na part 2, si ndio?
Yeah.
Kuna msee tu alikuwa behind the scene, alikuwa anataka kuchangia sana. Yeah,
Anawashwa.
Haina ngori, cheki.
anawashwa. Anawashwa tu yani.
Wenye wanawashwa na wenye wameona hii nini hapo kwa comment section.
Commentini, washweni kwa comment section.
Tuambieni what you agree with, what you don't agree with, what you have not touched on, and then tutaenda tuweke part 2, si ndio?
Yeah, part 2
Yeah.
Yeah.
definitely is coming na itakuwa amazing.
Si ni hivyo guys?
Ni hivyo tu, ni kuwa wish tu weekend njema na msisahau kwenda church pia.
Yes.
Sawa. Wanaume tutafute pesa. Hivyo ndio mimi nimesikia.
Yeah.
That's what I've gotten from.
In this life, have money.
Yeah, have money. It's very important.
Have money.
Na madem multiply effect.
Hata kama si relationship pia inaweza like having money, but it's very important. By then nimerealizing hivyo tu when time nasonga. It's very important. Juu kuna time zingine unaweza kuwa hauna kitu and kitu tu inaweza kufanyikia tu.
We.
So having money, hata kama unasema ati leo situmii do, beba tu, beba tu, unaweza, so that's it.
Ah, sawa sawa. Haya.
Unaweza. Ni ukweli, usi whisper.
Haya, sawa guys. So anyway, that has been us. That has been the Take On episode. Ulisema ni episode ngapi? Yeah, so until episode 52 ama the next one, adios amigos muchachos.
Yeah, bye.
Kwa herini.
Niko na deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika mna.
Cheki halikani hapa.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Chunga watu wabaya wanaishingi sana.
watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.